Laizer, tunaenda Kigoma. Sasa miaka 10 ya Diamond. By the way, mimi siamini sana kama si tumefanya kazi na Diamond miaka yote 10.
Ndio.
Si tumekuja katikati, si ndio?
Imekuja katikati.
Lakini muda ambao umefanya kazi na Diamond, unamzungumziaje Diamond kwanza?
Nachoweza kumzungumzia ni bosi ambaye anafanya kazi sana, anafanya kazi kuliko hata wafanyakazi wenyewe.
Hilo la kwanza ni milinoti.
Hilo la kwanza. Kwa hiyo unaweza kujikuta wewe umechoka, yeye bado hajachoka. Tufanye tupige kazi tu. Kwa hiyo inanipa kujua kwamba kweli ukijituma unapata unachokitaka.
Hatari.
Hivyo.
Okay, mimi naamini tumefanya kazi na management nyingine before Diamond, si ndio? Alafu tukafanya kazi na Diamond.
Ndio.
Diamond ni mfanyakazi, ni mtu ambaye anafanya kazi kuliko wafanyakazi wengine. Kingine ambacho unaweza kumtofautisha Diamond na management nyingine au mabosi wengine ni nini?
Ambacho naweza kumtofautisha ni kwanza hivyo kama nilivyosema kujituma zaidi, alafu ni mtu ambaye ni mtu anapenda kukaa na niseme wafanyakazi wake.
Washikaji.
Ni yeye, sio kwamba tu ni wafanyakazi, mnakuwa washikaji, mnapiga stori zote zile.
Wanangu. Okay.
Hicho.
Okay, sawa. Diamond ni boss wako, si ndio?
Ndio.
Mimi nataka utaje vitu vitatu ambao unahisi ana deserve, anastahili kwenda kufanya tukio kubwa la kufanya miaka 10, kufikisha miaka 10. Vitu vitatu ambao unahisi hivi kweli anastahili Diamond kufanya hili tukio la miaka 10. Vitatu.
Cha kwanza ni vigumu sana kwa msanii kukaa hata miaka 5 ukiwa uko top, yani toka ulivyoanza haushuki, top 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 top, miaka tu 5 ni ngumu sana, lakini yeye ameweza kufikisha mpaka 10.
Sawa.
Hicho. Halafu kingine kufanya kama hivyo, kwa sababu hata watu ambao unakuta labda wamefunga ndoa wamekaa miaka mingi huwa wanasherehekea ile miaka kwa hiyo hiyo kwanza anastahili kufanya hivyo kwa sababu miaka 10 sio midogo.
Anniversary. Sio mchezo.
Na kingine amefikiria kufanyia kwao Kigoma. Kwa hiyo ni jambo zuri pia.
Okay, wewe ni producer pale Wasafi, si ndio?
Ndio.
Lakini Laizer tunaona kama kasi yako imepungua hivi Laizer. Ni vitu ambavyo vipo. Havipiki blaza. Lazima tuvizungumzie na tuviulize.
Ndio.
Kama Zeni, kama Diamond watu wameamua kwa maproducer wengine. Laizer ni mara chache chache sana. Unahisi kuna ubunifu fulani umeupunguza au ni nini?
Hapana, hiyo unajua inasababishwa na nini? Kwanza kwa sababu mimi sijapunguza kasi, mimi bado kasi yangu ni ile ile. Ya, ila kilichopo mwanzo tulikuwa tuna ofisi ambayo inatukutanisha wote wasanii, yani ofisi ambayo inatukutanisha, lakini tukawa tumeihamisha. Kwa hiyo tulivyoihamisha na studio tukahamisha. Kwa hiyo tulivyohamisha hatujapata sehemu nyingine ya sahihi ya kuweka tena studio ambayo ndio ilikuwa inakutanisha wasanii wote kwa pamoja kwamba hii ni studio hii hapa Wasafi Records. Kwa hiyo hicho kimepunguza kila mtu kwamba anaenda njia yake sasa. Huyu ana producer wake anarekodi huko, huyu anafanya hivi, anafanya hivi, kwa sababu hakuna tena ile studio ambayo ilikuwa inakutanisha kwa pamoja, kwa sababu sasa hivi studio ipo nyumbani kwa Diamond. Yeah, haipo tena kama ilivyokuwa kwamba iko ofisini, iko nyumbani kwa Diamond. Kwa hiyo pale kwanza wingi wa watu unakuwa sio kama ofisini ilivyokuwa, umepungua. Kwa hiyo mimi nadhani hicho ndo kigezo kikubwa. Yeah.
Mimi nikisikia Laizer naikumbuka sana Kwangwaru mwanangu. Da, Kwangwaru babu. Du, yani ni ngoma ya dunia by the way.
Ndio.
Ni ngoma kubwa sana Kwangwaru. Kwangwaru, idea ya kutengeneza beat la Kwangwaru lilikuwaje kwanza? Mimi hiyo ngoma mbona, mimi ngoma mbona naiwaza sana na naikubali sana, ndio maana nimeamua nikuulize. So leo nimekutana na Laizer.
Idea naweza nikasema sikuianzisha mimi. Idea ililetwa na wasanii, ila alikuwa ni Harmonize, alikuwa sharekodi kwenye biti nyingine, sio ile.
Wasanii.
Alikuwa sharekodi ile nyimbo ile ile, lakini kwenye biti nyingine. Mimi nilivyosikia nikasema hii biti wimbo mzuri, lakini biti sio. Hii biti sio, mimi naweza nikafanya kali zaidi. Akasema kweli poa, basi acha tutengeneze upya, tuifanye upya. Basi ndo nikawa nimeanza kuitengeneza upya. Kwa hiyo tukawa tumevua ile biti ya kwanza, ndo nikafanya biti mpya.
Ilikuwa hivyo.
Tukaua Kwangwaru. By the way, kuna vitu ambavyo vinaongelewa sana kwamba katika hizo collab ambazo Harmonize amefanya na Diamond, labda Diamond waga na mwana bwana, tufanye na mimi tufanye bwana.
Yeah.
Nani ambao waga analeta idea ya ngoma ambayo nazungumzia zile ambazo amezifanya Harmonize kafanya na Diamond. Nani ambao waga analeta idea ya wimbo?
Kifupi huwa inakuwa hivi, kwa kifupi. Wasanii wanapokuwa studio, msanii anaweza kuwa amepanga kwamba hii nyimbo hatashirikisha mtu, kwamba anafanya tu peke yake, lakini ile mizuko ya studio anasikia na mwingine anaimba imba huko pembeni, vipi unaweza ukaingia humu, fresh tu ingia. Mara nyingi inakuwa ni hivyo kwa sababu mnakuwa mko pamoja mara nyingi. Kwa hiyo mtu anaimba anaimba hapa na wewe unasikia kwamba unaweza kuna kitu cha kuongezea, unaweza kuongezea. Mtu anaona si ukae tu humu, usinipe hayo maneno, bora hayo maneno yako ulionayo ingiza ingiza tu humu.
Toa.
Inakuwa mara nyingi inakuwa ni hivyo.
Okay, sawa. Tumeona maproducer wengi sana hivi sasa hivi wanaingia kwenye mziki. Wengi, yani sio kwamba ni fulani na fulani, maproducer karibia wote wanahama kwenye sio wanahama, wanafanya vyote, wanafanya producing lakini pia wanaingia kwenye mziki.
Ni fulani wengi na
Laizer vipi?
mi bado. Kwa sababu bado kuna vitu navyovihitaji kwenye uproducer wangu bado naona sijavifikia.
Sababu
Yaani ndoto zangu za kwenye uproducer wangu bado sijazifikia ambazo nazihitaji. Labda nikishazifikia ndo nitasema sasa hivi nifanye kitu kingine.
Okay. Mimi naamini ukishafanya kazi na Diamond, umefanya na kazi na msanii mkubwa sana Afrika na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Wewe unamwaza nani? Mwaza nani? Au unawaza hip hop baba micharazo?
Ah, hapo sasa hivi unawaza utakuwa unawaza kina Rihanna huko kina Chris Brown tena.
Mbali sana. Okay, sawa.
Yeah, ndio hivyo.
Okay, alikuja Wizkid na hisi mlipata muda wa kukutana nao nini na nini, wasanii wakubwa wa Nigeria.
Yeah.
Au kupata nafasi labda ya kutengeneza nao ngoma hata moja?
Ngoma zipo. Muda mwafaka ukifika kutoka zitatoka. Ngoma zipo.
Okay. Okay, sawa Laizer, tutakutana tena Kigoma.